الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين فديناه بذبح عظيم. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. سبحانك اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni wajibu wetu kujifundisha na kuzizoesha ndimi zetu kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kila wakati. Sambamba na hayo, ni wajibu wetu kuhimizana takwa, kwa sababu kufaulu, kuna kufaulu hapa duniani peke yake na kuna kufaulu hapa duniani na akhira. Na watakao faulu kote kuwili ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika kuendelea na mihadhara yetu hii ambayo ni ya hizi siku maalumu alizozitaja Mwenyezi Mungu kwa kuziapia katika Suratul Fajri, wal fajri wa layalin ashr. Katika kuendelea na mihadhara yetu hii, tutaifungua mada yetu ya leo kwa neno la Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu tulilosomewa hapa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratu Safat, Bismillahir Rahmanir Rahim, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Na kabla ya aya hizi Mwenyezi Mungu alikuwa ashatangulia kusema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Katika tukio zima hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akilizungumzia kuhusu Nabii Ibrahim pamoja na mtoto wake Ismail, kwamba Nabii Allah Ismail alayhi salam alipofikia katika umri babake aweza kuenda naye mahala, na akawa babake ametoka naye. Wakati wako katika matembezi yao, Nabii Ibrahim alimwambia mtoto wake Ismail, akamwambia, ya bunayya, mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota katika usingizi kwamba nakuchinja. Fanzur madha tara, hebu niambie wewe waonaje? Kwa maana je, ni ufuate ile amri niliyoiona katika ndoto, nifuate jambo hilo nikuchinje, ama nipuuzie niachane na jambo hilo? Mtoto akamjibu baba akamwambia, ya abati if'al ma tu'mar, babangu fanya ulichoamrishwa. Ikiwa umeamrishwa kunichinja nichinje, ikiwa umeamrishwa kunitupa nitupe. Sio if'al ma tu'maru bihi, if'al ma tu'mar bas. Wewe fanya kile ulichoamrishwa. Mungu amekuamrisha nini? Wewe fanya tu. Almuhimu ni hapa, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Lolote ambalo umeamrishwa kufanya, mimi nitakuwa na subra. Aya hii ya 102 ndio aya ambayo tutaanza kuondoka nayo katika mada tuliyopangiwa katika muhadhara wetu wa leo, subra ya watoto kwa baba zao na kuwaamini. Nabii Ismail alayhi salam katika maneno aliyomalizia hapa kumwambia babake, alimwambia baba, satajiduni insha Allahu minas sabirina, baba wewe fanya kile ulichoamrishwa na Mungu, ama kuhusu mimi, mimi nitasubiri. Hapa mahali kuna nukta muhimu ambayo yapatikana, ambayo ndiyo tutakayoondoka nayo kuenda mbele katika haya maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, wakati mwingine haya maisha hutupelekea tukafanya jambo la kuwakosea wazazi wetu. Pengine umetumwa ukawa waleta ushindani, umeamrishwa jambo ukawa wavutana vutana, umeelekezwa ikawa haujakubali ulichoelekezwa, ikawa sisi ndio tuliowakosea wazazi wetu. Katika hali hii, wakati mzazi anapotoa adhabu kumwadhibu mtoto wake kwa lile kosa ambalo mtoto amelifanya, ikiwa adhabu ile ni kwamba mzazi atamnyima mwanae chakula, mtoto huwa ashajiandaa, yuwajua kwa jambo fulani nililofanya naweza nikanyimwa chakula. Ikiwa ataambiwa leo wewe hauna ruhusa ya kugusa kitu kadhaa, mtoto huwa ashajiandaa, yuwajua hili ni kwa sababu ya yale niliyoyafanya ya mzazi wangu kuniamrisha mimi sikuamrishika. Sasa kwa kuwa mtoto ndiye aliyekosea, wazazi wamemwambia jambo, mtoto hakuwa tayari kulitekeleza. Wazazi wamemwelekeza jambo, mtoto hakuwa tayari kufuata. Katika hali hii huwa hapa mtoto lolote analoadhibiwa nalo yuko tayari, wala hatomlaumu ule mzazi wake, kwa sababu yajijua mwenye makosa ni yeye. Lakini pia hutokea katika hali hii ikawa wakati mwingine mtoto makosa hana, ni yule mzazi mwenyewe ameumbika kinamna ya kumtafutia mtoto wake sababu za kumnyima radhi. Kuna baadhi ya wazazi maumbile walioumbika nayo ni ya kumnyima mtoto wake radhi tu.
Mtoto yuenda mbio, yuenda mbio kumtii baba, lakini zote yuambulia patupu. Baba mkorofi kama kitu gani, au mama mkorofi kama kitu chingine. Mtoto yuajitahidi ajitahidivyo, lakini bado hajafua dafu. Katika hali kama hii, mtoto yuajitahidi kumfanyia mzee wake mazuri, lakini mzee hayuko tayari kumpokea mtoto kwa mazuri yale, bali yuamtafutia visa, yuamfanyia visanga. Katika hali hii ndiyo pale ule mtoto hufika mahala akawa yuwaona hata Mungu mwenyewe ni shahidi, mimi wema mmefanya. Kuna maneno kama hayo huwa sasa yanaanza kutembea. Hapa mahali tulipofika, Mungu mwenyewe ameshuhudia kwamba mimi nimejitahidi, lakini mzazi mwenyewe ndiyo ambaye haeleweki. Mungu mwenyewe ni shahidi kwamba mimi wema mmefanya, lakini mzazi mwenyewe ndiyo ambaye hakubali wema ule. Sasa ikaingia katika marhala nyingine ya mtoto kuanza kumuasi huyo mzazi, kwa sababu wema ashajaribu kufanya, lakini mzazi ndiye ambaye haukubali wema ule. Mtoto akaona kuanzia sasa, maadam nimefanya nikafanya haikufalia jambo, kuanzia sasa khalas, mimi siwezi tena kumsikiza ule mzazi. Sasa ikawa imefikia katika marhala, katika daraja fulani, mtoto hakubali chochote kutoka kwa mzazi huyo, kisa na sababu tu niliwahi kujaribu kufanya lakini haikuwa. Sasa sisi tupata kama mahala hapa. Je, ikiwa wewe wajaribu kwa mzazi wako lakini bado yule mzazi hawezi kukuelewa yale mazuri unayoyafanya, akutafutia makosa, akutafutia maneno, mzazi ni mkorofi, mzazi kila wakati ni ugomvi na wewe, wewe si mwema kwake. Katika marhala hii, je, ni sawa wewe uwe useme basi mimi sitofanya tena jambo? Ni sawa wewe useme kuanzia sasa khalas, hadha firaqu baini wa bainik, mimi na yeye mbalimbali? Je, ni sawa ufanye hivyo? Sasa kulingana na tutakaoyazungumza hapa mbele, ndiyo itabainika kwamba jambo hilo si sawa kabisa. Hata kama umepata mzazi ambaye yuwakupeleka mbio, mzazi ambaye yuwakusumbua, bado ni wajibu wako kumsubiria katika yale anayokusumbua nayo. Lazima vijana wajifundishe subra ya kuwasubiria wazazi wao, ni lazima hilo jambo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kumjaalia mtu wazazi sampuli hii kwa hakika huwa ni mtihani, na mtu aweza akafikia daraja akajiambia, lau wangelikuwa wabadilishwa, mimi wazazi wangu ningelifanya nini? Ningewabadilisha, nikatafuta wazazi wengine badala ya hawa, kwa namna wanayofanyia. Lakini Mwenyezi Mungu akikujalia wazazi wa sampuli hiyo, bado ni wajibu wako kuwasubiria. Na baadhi ya wanazuoni wasema huenda ikawa Mwenyezi Mungu ataka kukunyanyua daraja wewe kwa ile subra yako utakayoiweka. Huenda ikawa Mwenyezi Mungu ataka akunyanyue daraja, akupatie radhi zake, kesho ende akakulipe mema kwa ile subra ulioiweka kwa wale wazazi wako ambao wewe wawafanyia mazuri, lakini bado wazazi wameumbika kwa maumbile ya kupenda kukufanyia mabaya na kukufanya ukosee. Na haya mahali pa kwanza tutakapoyachukua, ingawaja mahali hapo hapafanani moja kwa moja, lakini panao sampuli ya kuingia kwa sababu kumepatikaniwa kitu katika mtihani. Mahali pa kwanza ambapo tutayachukua haya ni katika hizi aya tulizotanguliwa kusomewa za Nabii Allah Ibrahim alayhi salam pamoja na mtoto wake Nabii Ismail. Nabii Ibrahim alikuwa yuamueleza mtoto wake jambo ambalo ni mtihani mkubwa. Na hapa sharti tuelewane, Tumeshatanguliza kusema mfano huu hauendi moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kueleza, usiweke taswira ya kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa katika mababa wabaya ndiyo mtoto akafikwa na mtihani huo. Haiendi moja kwa moja. Nabii Ibrahim ni baba wa Waislamu wote. Millata abikum Ibrahim, ni baba yetu sote, na ni baba ambaye kwamba yuagombaniwa. Kila upande wajaribu kusema Nabii Ibrahim ni wao kwa namna alivyokuwa baba mzuri. Wale Mayahudi wasema Nabii Ibrahim wetu, na wale Manaswara wasema Nabii Ibrahim ni wetu, na sisi Waislamu twasema Nabii Ibrahim ni wetu kwa namna alivyokuwa baba mzuri. Mwenyezi Mungu akaukata ule utata. Nabii Ibrahimu wa kina nani? Mwenyezi Mungu akatuambia ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi, kwa hiyo Mayahudi wasiseme wao, wala hakuwa Mnasara, Manasara wasiseme wao, bali Nabii Ibrahim alikuwa ni Muislamu. Waacheni Waislamu waseme Nabii Ibrahim ni wao. Kwa Nabii Ibrahim alikuwa ni baba ambaye ni mzuri, hana mfano. Nabii Ibrahim huyu alipomwambia mwanawe, mimi nimeota kwamba wewe na kuchinja, hunu tayari ulikuwa ni mtihani wa baba kumpatia mtoto wake apate kumuona mtoto wangu imani yake na daraja yake na subra yake iko mahala gani. Lakini kwa kuwa mtoto apewaye ni mtoto ambaye subra anayo, aweza kumsubiria mzazi. Kitu alichomjibu mzazi wake alimwambia, ya abati if'al ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa na usiwe na mashaka na mimi. Mimi katika hali ya kuwa wewe waendelea kufanya ulichoamrishwa, utaniona mimi nina subra, si babaiki, siteteleki wala sisemi kitu, subra yangu itakuwa mahali pale pale. Ndio tukasema ni wajibu kwa watoto wajifundishe kuwasubiria kina nani hao wazazi wao. Lakini mfano hunu tuloutoa ni mfano wa baba aliyekuwa mzuri, ila mtoto alikuwa na subra katika yale yaliyoandikwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu muache Nabii Ibrahim, twende tukamwangalie baba aliyekuwa mbaya. Baba aliyekuwa mbaya katika ambao tumependa kuwataja leo ni baba yake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Wametaja baadhi ya wanazuoni kwamba baba yake Sayyidina Umar alikuwa baba msumbufu. Na hapa tutataja mababa kwa sababu wao ndio sana, ingawaja na kina mama pia nao wapo, lakini si kama kina baba. Babake Sayyidina Umar huyo Al-Khattab alikuwa msumbufu kwa mtoto wake Umar. Na maajabu ya Mwenyezi Mungu, katika wale watoto ambao hupata mababa wasumbufu na wakawa wasikiza, huonekaniwa wale watoto ndio hawana maana. Kisha huwa katika wale wale kuna mkorofi amsumbua yule baba na ndio kipenzi chake. Ajabu, kuna mmoja mkorofi kweli kweli ampeleka mbio baba huyo, sasa mguse huyo wewe uone. Lakini yule ambaye yuamtii yule baba, yuajitahidi, ndio huonekana hana maana kabisa. Saidina Umar radhiallahu anhu, kama anavyoelezea Sa'id ibn al-Musayyib, anasema hajja Umar radhiallahu anhu, safari moja Saidina Umar katika khilafa yake alikwenda akahiji. Falamma kana bidhanjan, alipokuwa sehemu Saidina Umar inayoitwa Dhanjan, qal, sehemu hiyo katika mji wa Makka, wakati huo Saidina Umar alisema la ilaha illa Allahu al-azim al-mu'ti ma sha'a liman sha'a. La ilaha illa Allahu al-azim, hakuna jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mtukufu. Al-mu'ti ma sha'a liman sha'a, Mwenyezi Mungu ambaye hupeana atakacho kumpa amtakaye. Hakuna Mwenyezi Mungu zaidi ya huyo. Saidina Umar amesema haya maneno bila munasaba wowote. Wamefika tu hapo mahala akasema, ni kama wewe mahali bila lolote useme subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu aweza kumpatia mtu yoyote kitu chochote anachotaka bwana. Mpaka watu watataka kuuliza, mbona useme hivyo? Saidina Umar yuko hapo, maneno haya akamtoka katika mdomo wake. Kisha kabla aulizwe, yeye mwenyewe akasema, kuntu ar'a ibila al-Khattab, mimi nilikuwa nikichunga ngamia za baba yangu Khattab bihadha alwadi, katika hili jangwa tuliloko leo. Nimefika hapa nikakumbuka zama hizo, ndio nikasema yale maneno. Mimi hili jangwa nilikuwa nikichunga ngamia za baba yangu. Wakana fadhan, sikiliza maneno ya mtoto kuhusu babake. Wakana fadhan, babangu alikuwa mtu mshupavu. Yut'ibuni idha amilt, hunitaabisha pale ninapofanya kazi, pale ninapomtumikia babangu hunitaabisha. Wayadhribuni idha qassart, na hunipiga haswa ninapokosea jambo ama ninapokuwa kuna jambo sikulifanya vizuri hunipiga. Mtoto mwenyewe yuwazungumza kuhusu babake kwa hali hizo. Huyo baba alikuwa namna gani? Babangu alikuwa mtu mshupavu, hunitaabisha na namtumikia. Ngoja niteleze, atanipija kunipija. Anasema waqad amsaitu, lakini hebu niangalieni leo, laisa baini wa baina Allahi ahad, baina yangu mimi na Mungu nani hapo katikati aliyoko? Ni mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sina tena yule mzazi wa kunipeleka mbio, sina tena yule mzazi wa kunitatiza. Nilisubiri nikasubiri nikasubiri, alafu angalia leo mimi Mwenyezi Mungu ameniweka mahala gani? Wanazuoni wanasema baada ya Saidina Umar kusema maneno haya kumhusu babake, kisha akasema kwa shairi, na baadhi ya wanazuoni wasema kana Umaru shairan, Saidina Umar alikuwa ni shair, bali wengine wasema alikuwa anapohukumu jambo lolote ama akasema jambo lolote, aghlabu hufuatisha na maneno ya shairi. Saidina Umar baada ya kusema hivi maneno ya shairi akaanza kumtoka akisema, la shay'a fima tara yabqa bashashatuhu, la shay'a fima tara tabqa bashashatuhu, yabqa al-ilahu wa yafna al-malu wal-waladu. Katika haya unaoyaona hakuna kitu kitakachobakia katika hali hiyo hiyo kila siku. Ni kama akikusudia, hata kama umempata mzazi ambaye yakutaabisha, akupija, akutukana, akupeleka mbio, hayo mambo pia yatakuja kuisha. Hakuna jambo unaloliona ambalo litaendelea daima. Fanya subra, kwa sababu kama nkubakia, yabqa ilah, atakayebakia ni nani? Mwenyezi Mungu peke yake. Wayafna almalu walwaladu, hata kama ni mali, hata kama ni watoto, kuna wakati zitamalizika. Fanya subra. Anaendelea kusema lam tughni an Hurmuzin yawman khazainuhu, yule Hurmuz ambaye alikuwa mfalme, hazina zake alafu zilimsaidia nini? Alikuwa ametawala, ameshikilia, kipi kilichomsaidia? Aliondoka akaacha kila kitu. Anasema wal khulda qad hawalat adun fama khulidu, hata kuishi milele pia Ad walijaribu kwamba katika hii dunia wakae milele, lakini wapi, kila kitu kitaisha. Fanya subra. Anasema wala Sulaimanu idh tajri riyahu lahu wal unsu wal jinnu fima bainaha taridu. Hata Nabii Suleiman, mwangalie mambo aliyopewa, upepo wake, majini wamtumikia, binadamu, halafu yote yako wapi? Usione kwamba haya mambo yataenda milele, yatamalizika pale Mwenyezi Mungu akupapo mtihani wa mzazi anayekupeleka mbio. Fanya subra. Ni lazima sisi haswa watoto wa kileo, vijana wa kisasa, Ni lazima sisi ndio tujifundishe hili jambo zima la kuwasubiria wazazi wetu, kwa sababu huu wakati tulioko kuna mambo mengi yaliyofunguka kushinda hata zamani. Zamani ilikuwa hata vijana wengi pale wazaliwapo hukulia hapo hapo, wakafanyia kazi humo humo za kawaida tu, lakini leo kumefunguka. Wewe utazaliwa mahali na ni wepesi kusafiri, ukaenda ukatafuta riziki sehemu zingine na ukawa umejaliwa zaidi. Wakati mwingine hata katika hali hizo ni mtihani. Wewe uko katika mashughuli yako huko, lakini mzazi huko akupeleka mbio. Sisi tumeona wangapi ambao husafiri wakaenda kutafuta riziki, hangoja warudi, peni hawana, peni lote limeliwa, alolila mbaba wala si mtu mwingine. Peni lote limeliwa, alolila mama wala si mtu mwingine. Yule yule mzazi ambaye mtoto alijua hapa ndo pa kuaminika, amerudi huyo mzazi ndo alomkorofisha, abakia kulia na mzazi wake. Hata ukapitia kitu gani, bado ni wajibu wako ufanye nini? Usubiri juu ya mzazi huyo, kwa sababu akiwa mzuri wako na hata akiwa mbaya pia ni wako. Mwenyezi Mungu alikuchagulia huyo. Kuna mambo kama tunavyosema kila siku, mwanadamu hachagui yeye, hivyo basi hafai kujifakhiri nao mambo hayo. Mwanadamu hachagui wapi azaliwe, mwanadamu hachagui nani amzae, mwanadamu hachagui kabila lipi atokane nalo, mwanadamu hachagui rangi ipi azaliwe nayo. Haya ni mambo wewe umeyakuta, Mungu ndo alokupangia. Mzazi wako Mungu ndo alokupangia. Hivyo basi ikiwa yeye ndo alokupangia, huenda ikawa katika sababu za kukujalia huyo akukupeleka mbio ni apate kukunyanyua nini? Kukunyanyua daraja. Katika hili tukio zima la Sayyidina Umar radhiallahu anhu, baadhi ya wanazuoni wamelisherehesha. Wengine wao wamefikia wakasema, inna Allaha azza wa jalla akhraja min Umar hadhihi alkalima fi hadha alwadi alladhi barra fihi walidayhi. Mwenyezi Mungu alimjalia Umar haya maneno yakamtoka yeye mwenyewe tu, akasema katika jangwa hili nilikuwa nikichunga ngamia za babangu, na babangu alikuwa mshupavu, alikuwa akinipeleka mbio, alikuwa akinipiga. Baadhi ya wanazuoni wasema haya maneno Mwenyezi Mungu alimjalia Saidina Umar yamtoke yeye mwenyewe sehemu hii, na wakati huo yakimtoka, huwa khalifatun lilmuslimin, ni kiongozi wa Waislamu. Wanasema likai yu'lama, lengo ni ijulikane, likai yu'lama husnul aqiba, ijulikaniwe jinsi gani mwisho mwema wapatikana, min Allahi ta'ala, kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho huo mwema ni upi? Wanasema ahanahu abuhu, baba yake alikuwa akimdharau, alikuwa akimtweza, alikuwa akimpuuza fil jahiliya, katika zama za ujahiliya. Fakana yukrimuhu, lakini Saidina Umar bado alikuwa anamfanyia wema, bado amkirimu babake. Baba ampuuza, bado Saidina Umar yamkirimu babake. Wa asaa ilaihi, baba alimfanyia ubaya mtoto, fakana yuhsinu ilaihi, lakini mtoto ikawa yamfanyia wema babake. Fa'awadahu Allahu azza wa jalla an ja'alahu imaman min a'immatil muslimin, Mwenyezi Mungu akampa badali, akumjaalia yeye Umar kwa ile subra aliyoiweka kwa mzazi wake, daraja ikapanda, akageuka leo akawa ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa Waislamu, ambaye kwamba jina lake litabakia milele. Kila tunapomtaja tutasema radhiyallahu anhu. Alimsubiria mzazi wake kwa yale madhila, Mwenyezi Mungu akamnyanyua daraja, akawa ni miongoni mwa watu wenye kupigiwa mfano. Wanasema faman sabara ala alwalidain, yoyote basi atakayejifundisha subra ya kuwasubiria wazazi wake, khasatan inda aladhiya, Haswa wakati wazazi wako wakikuudhi, wewe ukajifundisha kuwasubiri, ukajifundisha kuwa mvumilivu. Wa inda al-ihana, haswa wakati wakiwa wanakudharau, wanakuona wewe si lolote si chochote, wanasema fa inna Allaha lan yudhi'a ihsana, Mwenyezi Mungu hatoutupa wema wa yule mtoto anaomfanyia nani? Anaomfanyia mzazi wake, hatoutupa kabisa. Kwa hiyo yale maneno ambayo huwa wakati mwingine tukiambiana kwamba nishafanya wema vya kutosha, hapa ilipofikia sasa mimi na yeye bwana khalas, kwamba sasa mzazi wangu mimi na yeye hatuelewani tena, maneno haya hayana mwelekeo wowote na wala si mafundisho, isipokuwa ni mafundisho ya shaitani. Bado ni wajibu wako kumsubiria mzazi wako katika maudhi unayoyapata kwake. Na huu wakati wetu wa leo pia lazima tukadirie jambo lingine. Lazima tukadirie unapomwona mzazi wako amekuwa mbaya kwako, pengine si kwa sababu Mungu akupandishe daraja, wakati mwingine lazima tukadirie isije ikawa amefanyiwa uchawi. Lazima tukadirie isije ikawa ni sihiri hizi babangu zimempata, kwa sababu mbona hakuwa hivi. Lazima ukadirie isije ikawa ni mas, amepatwa na masu mina shaitan, amepatwa na shaitani muovu ambaye yuamfanya kila anaponiona mimi awe na chuki na mimi. Lazima ukadirie isije ikawa ni hasad. Kuna hasad zimempata, amekuwa hakuna mtu anayemchukia zaidi yangu, kwa sababu hasad haijakoma kwamba kwa kuwa babako ashakuwa mtu mzima haimpati tena, yaweza kumpata. Masu mina shaitan haijakoma kwamba babako haimpati tena kwa kuwa ni mtu mzima, masi yaweza mpata. Sihri haijakoma kwamba haiwezi mpata tena, bado sihri yaweza mpata. Kwa hiyo pia bado watakiwa uangalie upande hunu, na ukiona upande hunu umeushuku zaidi, basi ukithirishe katika dua na kumuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lile liondoke. Huenda ikawa si yeye, huenda ikawa ni zile hasad zimekuwa nyingi, huenda ikawa ni jicho analotizamwa nalo mzazi wako limekuwa jingi, huenda ikawa wasiompenda ni wengi, jambo hilo likapelekea ile athari ikapatikana na hasad ya ua. Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote ametueleza. Mtume ametuambia al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra, jicho laweza mtia mtu kaburini, mtu akakutizama kwa jicho la hasad mpaka ukafa. Jicho laweza mtia ngamia kwenye chungu, alikuwa ngamia mzuri atembea na afya zake, kuna mtu akamtizama hapo hapo ngamia akaanguka iwafa, ikabidi achinjwe mbio mbio ili nyama ipatikane ikiwa nyama mzuri, akatiwa chunguni akapikwa. Jicho liko. Huenda wakati mwingine kule kubadilika kwa mzazi wala si kwamba wewe kuna daraja wapandishwa, lakini ni kwa sababu kuna mambo yamempata ule mzazi. Pengine kumpata ni kwa sababu hajashikana na Qur'an, pengine kumpata ni kwa sababu swala haswali, pengine kumpata ni kwa sababu ana uovu ambao yadumu nao, hataki kuacha uovu huo. Mambo hayo yakampata. Wewe ni wajibu wako uhakikishe mlango wa Mwenyezi Mungu waulilia, wamlalamikia Mola wako, ili jambo hilo kwa mzazi wako liweze kuondoka, kwa sababu huwezi kumfuata umwambie wewe umehusudiwa, huwezi kumfuata umwambie wewe umerogwa. Itakuwa ile chuki iliyokuwa wazidi kuitilia kuni wewe iongezeke. Umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, imehadithiwa hapo zamani kwamba yuko kijana mmoja aliyejaliwa baba mkorofi. Ule kijana lolote jema analomfanyia, bado yule baba huhakikisha nitamfanyia baya zaidi, hachoki huyu, nataka achane na mimi. Baba yuatamani ingelikuwa siku mzaa huyo mimi. Na mtoto naye bado yuaongeza bidii ya kumfanyia wema ule mzazi wake. Ule wema ukaja ukafika mahali akaona tosha, mbona nimefanya sana lakini haelewi, tosha.
Akamwambia, baba, maadamu nimeshajaribu kila namna lakini haziendi, wacha mimi nikuache tu wewe, sitaki iwe sababu ya mimi kukosa radhi zako. Wacha nikuache niondoke niende mbali. Kule nitakakokwenda, nikijaliwa mtu anayenisumbua kukushinda wewe, nitajiambia bora nirudi kule kule kwa baba. Niliondoka kule nikafikiri madogo, lakini nimepata makubwa zaidi. Basi nitajiambia wacha nivumilie huku huku niliko, kwa sababu nimepata mtu ambaye anisumbua zaidi ya babangu. Lakini nikipata kila anayetokeza mbele yanifanyia madogo, kila anayekuja yanifanyia mambo ya kawaida tu, basi kuliko nivumilie ya kawaida ya watu wengine, bora niregee nije nivumilie makubwa yako. Kwa hiyo yuwaondoka endako ni apate mtu ambaye atamuudhi maudhi ambayo ni makubwa, ndio atabakia huko. Lakini akiwa madogo, bora aregee akavumilia babake makubwa. Kijana akaondoka na akafika katika miji mingine huko, hakuna sehemu za kushukia, akawa ni kijana yalala misikitini. Kuna mmoja katika wazee wa msikitini akampenda huyu kijana, mashallah, onekana mtulivu, onekana kijana mwenye mwenendo mzuri. Vipi wewe wa kutoka wapi? Kijana hakumueleza mengi, lakini mimi nimpita njia, sina pa kushukia. Akamwambia, sikia nikwambie, mimi sikujaliwa kuzaa, sina mtoto, na umri nilofikia naona wewe ungekuja uishi na mimi nikufanye kama mwanangu. Yule kijana akaona he wallah, akaanza kuishi na yule mzee. Kadri anavyojaribu kupima, je, nitapata makubwa zaidi ndio nikae huku huku? Akaona yule mzee pia ulimi anao, ni mzee mkorofi, lakini bado babake ndio namba 1. Kila akipima yule mzee yamuudhi yule kijana, akifanya kitu mzee amekuwa mkali, akifanya hili mzee amemsomea, lakini bado akipima yale aliyokuwa akifanyiwa na babake yuyaona makubwa zaidi kuliko ya huyu. Akajiambia, kuliko nikae huku nisubiri madogo ya huyu, bora nirudi kule nikasubiri makubwa ya nani? Ya babangu. Na nilikuwa nimemwambia hivyo mimi. Akaona wacha niregee kule kule. Baba mwenyewe ameketi, ajua mimi na yule tushamalizana, mara muona mtoto wake wamwingilia. Ehe, safari yako imekuwaje? Akamwambia, baba, huko nilikokwenda nimeng'ang'ana, lakini sikupata mtu mwenye maudhi zaidi yako. Nimeona tu kuliko niwavumilie wengine katika maudhi yao madogo madogo, bora nje nikuvumilie wewe katika maudhi yako makubwa makubwa. Wale wenye kutaja tukio hili wanasema moja kwa moja baba akaketi chini akaanza kujiuliza, imefikia daraja kwa ule ukorofi wangu mpaka mtoto wangu yuanikimbia na ameenda na bado ameona arudi aje anivumilie mimi, kwani mbaba wa aina gani? Wacha na mimi nibadilike. Maadamu mwanangu amekuja hapa, yeye namdhalilisha lakini uko hapa, nampeleka mbio lakini uko hapa, wacha na mimi nibadilike. Ile subra ambayo waiweka wewe kwa yule mzazi wako mkorofi, huenda ikawa ni sababu ya kumfanya huyo mzazi afanye nini? Abadilike na aache ule mwenendo wa ukorofi ambao anao. Sisi vijana ni lazima tujifundishe kuwasubiria wazazi wetu, hata kama wanaotufanyia ni mambo ambayo hatuyaridhii. Lakini ndugu zangu, sambamba na hili la kuwasubiria, pia bado ni lazima tujifundishe kuwaamini, kwa sababu unapoipitia ile aya tulioisoma, Nabii Allah Ismail alayhi salam alimjulisha babake Nabii Ibrahim moja kwa moja kwamba baba, mimi nakuamini. Baba alipomwambia nimeota na kuchinja, mtoto hapo hapo alimthibitishia ana subra, lakini pia alimthibitishia na kukuamini pia na kuamini. Kwa hiyo tuende, maadamu umesema umeota, basi mimi naamini hicho, twende ukafanye kile ulichokiota, twende ukanichinje. Yani moja kwa moja Nabii Ismail alayhi salam kutuonesha kwamba hakuna kitu Kama kumwamini nani huyo? Mzazi wako. Kwa hiyo alipotuonesha pale Nabii Ibrahim alipomwambia nimeota na kuchinja, pale kutuonyesha akamwambia twende ukanichinje na kuamini baba, mimi hilo uliloliona ndilo, mimi sina matatizo. Si mwanzo pale ilikuwa tayari Nabii Ismail yatufundisha kwamba mtoto lazima ajifundishe kumwamini nani? Kumwamini mzazi wake. Pale unapokuwa wewe uko tayari kuoa au kuolewa na mzazi wako akakuthibitishia huyu si mume au huyu si mke, ni wajibu wako wakati huo kumwamini ule mzazi kwamba haya anaoniambia ndio, usishindane, ana mingi anaoyajua kuliko yale uyajua wewe. Lakini kwa wakati wetu wa leo sumu itanwiwa, sio? Nitakunwa sumu. Kwa nini wana sumu? Kwa sababu hutaki niende kule. Yaani wazi kwa wazi kabisa kwamba mimi wewe sikuamini wala hujui kipi mbora kwangu. Tunachofundishwa hapa ni kwamba jambo la kwanza ni lazima pia baada ya kujifundisha kwamba sisi tuna subra kwa wazazi wetu kwa yale tusoyapenda kwao, lakini pia tuwe na subra kwa wazazi wetu na tuwaamini wazazi wetu katika yale ambao wayafanya. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wetu wa leo tulioko, katika baadhi ya nchi ambazo ndizo zinazoonekana zimeendelea, hufikia mahali yule mtoto hata kumpeleka mzazi wake polisi. Hufikia katika daraja hiyo, akenda akampeleka mzazi wake polisi, kisa na sababu tu kuna mambo ambayo mzazi wake yuamchagulia mtoto hayataki. Kuna mambo ambayo mzazi yuamwelekeza mtoto yaona haya sio, ameshindwa kumvumilia na ameshindwa kumwamini mzazi wake. Na kwa kuwa sisi twapenda tuwaige wao, tukachukua mambo kama hao tukaleta huku kwetu, utasikia kabisa mtu yasema naweza kumfunga mimi. Yaani uko tayari kumfunga babake, uko tayari kumfunga mamake, kwa sababu tu kile ambacho mzazi wake yamuelekeza yeye hakubaliani nacho wala hamwamini yule mzazi. Bali mambo huchukua mkondo mwingine, mtoto akampiga mzazi wake, akampiga kabisa. Nini? Ni kwa sababu hapa alisema hivi, mtoto hakutaka, hamwamini wala kumvumilia, ameshindwa, akampiga kipigo cha kumuumiza. Na hata kama kingekuwa hakimuumizi, amefanya nini? Amempiga. Hufikia katika daraja hizo. Ni wapi palipokoseka? Ni wapi ambapo hapakuenda sawa mpaka ikawa yule mtoto yuwaweza kumuinulia mkono mzazi wake? Ni kipi kilichokwenda makosa hapo? Basi katika yale ambayo leo hapa tumefunzana ni kwamba popote pale ulipo na lolote unalofanyiwa na mzazi wako, bado ni wajibu wako kumsubiria mzazi huyo. Lakini mbali na kumsubiria, pia bado ni lazima umuoneshe kwamba wamuamini na yale ambayo yakupangia ya kheri, wajua kwamba haya mazuri na waweza kumtii na kumsikiliza. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ambayo tumejaribu kuyafafanua hapa ni kujaribu katika ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ni katika kujaribu kuizunguka aya hiyo ndiyo tukaokota haya ya kwamba lazima tujifundishe kuwasubiria wazazi wetu, lakini pia tuwaamini wazazi hao insha Allahu Taala. Kwa haya tuliyoyasema, ikiwa ni mazuri ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sio mahali petu kuzungumza chochote baada ya mwalimu wangu Fadhilat al-Ustadh Muhsin Ali kuzungumza, lakini ni kuwashukuru wasikizaji na yeye hasa ambaye ameweza.
Tupatia na kikubwa zaidi ni kuendelea katika kutangaza mihadhara yetu ambayo yatakuwa yaendelea kesho insha Allah. Kesho insha Allah tutakuwa na Ustadh Salman Anwar akizungumzia almu'min wa sunnatul ibtila, mu'min na sunna ya kuonjwa, na mihadhara itakuwa ikiendelea mpaka ile siku ambayo tutakomea insha Allah. Tupate dua kutoka kwa Fadila Ustadh Hussein.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد.
Amin.
اللهم اجرنا من النار سالمين، وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، واجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين.
Amin. Amin.
وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم تقبل منا أعمالنا على ما كان من ضعفنا وتقصيرنا. اللهم وأشركنا في دعاء الصالحين، واجعل لنا في دعائهم حظا ونصيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم،